Wanaume wawe specific wakati wanatongoza.
Okay. Mhm.
Yaani kwamba mtu awe specific kusema kwamba ameoa ama hajaoa.
Mhm. Aongee kabisa wazi kabisa.
Kwa sababu kuna wanaleta confusion.
Mhm. Mhm.
Tena hasa hao ambao wanahamishwa kikazi.
Mhm.
Unakuta mtu kahamia mkoa fulani, kaacha familia mkoa mwingine.
Okay. Mm.
Labda huko amepanga kwa sababu ya kazi, amehamia huko.
Mhm. Okay.
Anakutana na mdada anamdanganya kwamba mimi labda tu nilibahatika kuwa na mtoto.
Mm. Mm.
Kwa sababu wengi wanaona kabisa mtu abaki na age ya miaka huko 35 na kuendelea.
Okay. Mm. Ni vigumu kukosa kuwa na mtoto. Mm.
Anaona sasa mimi sina mtoto, sina mke, atashtukiwa.
Mm. Yeah.
Kwa anasema mimi tu niishie kubahatika kuwa na mtoto, ila mzazi mwenzangu tunalea tu mtoto, tumeachana.
Mm.
Kwa yule mtu anakuwa free kweli, haoni mazingira yale ambayo ya kifamilia.
Mm. Kumbe kaliwa kichwa tayari.
Labda pengine anamkaribisha mpaka labda kwake mtu ajui.
Mhm. Mm.
Mtu anakuja kujua huko labda 2 years after au labda 1 year, mwenyewe ameshaanza kufall.
Mm. Mm.
Kiasi kwamba hata akijua inampa uzito wa kufanya maamuzi.
Yeah.
Labda yule mtu ameishi naye vizuri, anamprovide nini, yani kashajaa kwenye mfumo.
Da, see.
Alafu mwisho wa siku sasa hapo yeye mwenyewe inakuwa ngumu kutoka.
Mm.
Kama mtu atakubali kwamba labda let's say una familia, akakubali kudate na wewe ni sawa.
Mm. Ni sawa.
Kama ameshindwa basi yani siwe sababu ya kumficha mtu, kwa sababu mwisho wa siku unamuingiza mtu kwenye shida.
Oe, mimi nimeoa lakini nakupenda. Sawa, tumeelewana? Haya, linaenda. Lakini sio mimi sijaoa, wana mimi niko nini?
Mara sijui nini unaanza kuona kona, yani inaumiza, unampotezea mtu muda.
Eh, kona kona inakuwa
Unajua muda, kuna mtu, kuna dada wako very straight kwenye mahusiano.
yeah. Mm.
Anaona basi huyu mwanaume ameelekea, kuja nitulie hapa tutajenga familia, kumbe hauwezi. Unampa mwenzako matarajio kwamba mta move sehemu fulani, kumbe hayo matarajio kwamba hayapo, hayaishi.
Yeah, kweli.
Kwa sababu kama umeshaoa, umeenda kanisani, umefunga ndoa, bora hata kwa Islamu ndio sababu utamwoa mke wa pili.
Mm.
Umeenda kanisani, umeshaoa, umefanya kila kitu, unampromise mdada mwingine kwamba utajenga naye familia kivipi?
I see.